Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tukiwa hapa, tuko hapa kwenye kampuni ya Hanspaul inayotengeneza magari kwa ajili ya watalii na kurefusha magari. Cha ajabu ambacho kinatushangaza kwenye kampuni hii ya Hanspaul ni kwamba wametengeneza gari ambayo haitumii mafuta ya petrol wala diesel. Gari yenyewe inatumia mfumo wa umeme. Gari hiyo ina uwezo wa kutembea kilomita zaidi ya 100 bila kuweka fuel yoyote, bila tatizo lolote, na ikiwa na abiria wa kutosha. Hapa tulipo hapa tuko na fundi anaweza kutueleza mawili matatu kuhusu swala la gari hii ya ajabu ambayo ni haijai kutokea tangu nchi hii ipate uhuru 1961. Hebu bwana fundi, hebu tueleze, unaitwa nani bwana fundi?
Ndio, naitwa Ali Maktubu, ni engineer kutoka Gadgetronix. Tupo hapa kwa ajili ya kwenye hii project ya kubadilisha gari kutoka kuwa ya mafuta kwenda kuwa ya umeme. Na hii gari ambayo tuko humu ndani sasa hivi ndiyo gari ambayo inazungumzwa kuwa ni ya umeme. Hii gari kwa 100% inatumia umeme tu.
Okay.
Tumefanya hii project kwa kushirikiana kampuni tatu, Hanspaul, Gadgetronix pamoja na Carwatts. Carwatts wao ndo wanafanya mfumo mzima wa umeme, mfumo mzima wa umeme kusuka wiring na nini ya umeme. Hanspaul wao wako kwenye, wametengeneza, wameunda hii bodi, bodi ya gari.
Okay.
Na sisi Gadgetronix pia tuko na Carwatts kwenye upande wa umeme, tunashirikiana nao kwenye upande wa umeme kwa sababu sisi ni wabobezi kwenye upande wa system za umeme, wa solar na nini na nini, na energy kwa ujumla.
Ndio. Okay.
Kwa mnapoiona hii gari hapo sasa hivi tunaweza tukaonyesha namna inavyotembea, inatumia umeme.
Ndio.
Na pia advantage ambayo iko nayo, unaweza wakati unatembea nayo inakuonyesha status ya chaji yako kwenye betri. Yani ni kama vile ndio mafuta yako, kwamba ikiwa ikipungua kiasi fulani inafaa uende ukafanyaje, ukachaji.
Dashboard.
Ni kama vile kwenye mafuta unasoma geji yako, ukiona iko chini inafaa uende upitie sheli kujaza mafuta. Kwa hiyo kuna display utaiona kwenye gari inakuonyesha status ya chaji kwamba iko kwenye asilimia ngapi.
Ndio.
Na kama ambavyo tumewaambia kwamba hii gari inaweza kutembea maximum kilomita 100, kilomita 100 ikiwa full charge inaweza kutembea kilomita 100 mpaka 120.
Kilomita 100. Okay. Ndio. Yeah.
So ila tu inategemea na mazingira ya barabara na uendeshaji.
Ndio. Je, na gari labda imepita njia ambayo sio corrugation, njia ambayo ina mashimo mashimo na haiathiri mfumo wa umeme kwenye engine?
Hauathiri chochote, ila tu inaweza kukupunguzia badala labda kutembea kilomita 100 ukatembea kilomita 90 kulingana na barabara.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ikiwa ili itumie zaidi ya kilomita 100 na kitu, inatakiwa ipite kwenye barabara ambayo ni nzuri ya lami tu.
Lakini maximum hata kama utaenda vipi, maximum itakuwa ni 120. Haiwezi enda zaidi ya hapo.
120. Sasa kwa bahati umefika katikati ya barabara, labda umeme umeshapungua na eneo hilo hakuna sehemu ya kuchajia. Ni changamoto hizo nyie mnaziweka kivipi au utaendeleaje na safari?
Sasa inafaa kwa sababu maximum ni 100 kilomita, safely kutembea kwa usalama ni kilomita 100.
Okay.
Sasa inafaa moja kuwa na plani yako ya safari. Inafaa manaki kabla unapotembea kilomita kadhaa inafaa upate point, uchaji uongeze chaji ya status ya chaji yako. Ina maana unapotembea labda kilomita 50, labda status ya chaji itakuwa imepungua asilimia labda iko labda 60, inafaa ufike kwenye point wakati labda umepaki kidogo, uongeze chaji yako, then uendelee na safari.
Sawa. Kiripoti kutoka kampuni ya Hanspaul iliyoko hapa Arusha, mimi ni Hypolite Karau wa NMTV.